Umekuja hapa kufanya nini?
Mimi ni mwanasheria, naitwa Sofia. Nimekuja hapa nahitaji kukusaidia.
Nani amekwambia mimi nahitaji mwanasheria?
Nisingeweza kuja hapa mwenyewe. Nimekuja hapa kwa sababu ya mdogo wako.
Unamaanisha Lulu?
Ndiyo, ameniambia mambo machache. Hivyo nimekuja hapa ili nisikie pia kutoka kwako.
Sihitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote yule. Unaweza kuondoka.
Unasemaje?
Kama ulivyonisikia. Sihitaji msaada kutoka kwa mtu yoyote.
Kumbe mdogo wako alikuwa sahihi. Wewe ni mbinafsi sana. Ndiyo, na kama utaendelea hivyo, basi utapoteza kila kitu kwenye maisha yako.
Huwezi kubadilisha chochote. Mimi ndiye niliyeua, nimekubali makosa. Kwa hiyo wewe kuendelea kuwepo hapa unapoteza muda wako.
Sawa. Najua umefanya hivyo kwa ajili ya kumlinda Isabela. Nimefuatilia ushahidi wote. Inaonekana marehemu ameuawa kwa kuchomwa visu viwili tofauti. Je, kuna mtu ulishirikiana naye?
Hapana. Nilifanya mimi peke yangu.
Kama ulifanya peke yako, kwa nini ulitumia visu viwili tofauti? Najua wewe hujafanya hivyo. Ila umefanya kwa sababu unampenda Isabela.
Inamaanisha Lulu amekwambia kila kitu kuhusu mimi?
Ameniambia kila kitu. Simon, wewe kukubali hii kesi hakukufanyi kuwa shujaa kwa Isabela. Utafungwa kifungo cha maisha na Isabela ataendelea na maisha yake. Ulipaswa kufikiria hilo kwa sababu ya wewe na mdogo wako.
Unaongea nini wewe?
Ndiyo.
Mimi sikufahamu. Ni bora ukaondoka hapa.
Naondoka. Lakini tambua huwezi kubadilisha karma. Kila aliyefanya ubaya, karma itamrudia. Usisahau, sikuja hapa kwa ajili yako. Nilikuja kwa ajili ya yule binti mdogo aliyekuja nyumbani kwangu na kupiga magoti ili nimsaidie kaka yake.
Visu viwili? Ina maana Isabela alinidanganya mimi.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Kweli, kweli. Sasa vuna.
Habari. Mfanya biashara mmoja anayefahamika kwa jina la Mzee Mligo amefariki dunia. Mwili wake umekutwa umefukiwa katika shamba la mahindi huku mtuhumiwa anayehusika na tukio hilo akishikiliwa na jeshi la polisi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la polisi, limemtaja anayehusika na tukio hilo kuwa ni kijana anayefahamika kwa jina la Simon, ambapo kesho atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa mashtaka hayo.
Ah, sio taarifa nzuri.
Sema nini mpenzi wangu?
Eh.
Mimi sikujua kama una akili kiasi hicho.
Shida yako ulikuwa mwoga mwoga, lakini si unaona kitu kilikuwa simple kama hivi tayari imeisha yani.
Mzee Mligo, nahitaji unipatie pesa zangu.
Nilikuwa nikiishi humu ndani kwa hisani ya mama yangu na sasa hivi ameshafariki. Hivyo basi sikuombi, ni amri. Mali zote ulizokuwa ukitafuta ukiwa na marehemu mama yangu unapaswa kunigaia pia.
Isabela, mimi ni baba yako. Hata kama mama yako amefariki, bado mimi ni baba yako. Na nilimwahidi mama yako hata atakapokufa mimi nitakutunza kama binti yangu. Na sijui kwa nini wewe umechukua maamuzi kama hayo. Sawa, unaweza kuchukua maamuzi kama hayo, lakini sio kwa kuniamrisha. Ukifuata utaratibu, lakini sio kwa njia unayoitumia.
Mzee Mligo, unajisahau. Wewe ulimuoa mama yangu mimi na sio mimi. Hivyo basi anayepaswa kufuata amri zako ni marehemu mama yangu na sio mimi hapa. Nachotaka ni pesa tu niweze kuondoka.
Umebadilika sana, na sijui ni nani aliyekufundisha hiyo tabia. Na kama umeamua kuchukua hiyo njia, ni njia mbaya sana, na mwisho wake utakuwa mbaya.
Usinifundishe na hupaswi kunifundisha chochote kile kuhusu maisha. Unanipa pesa unipe?
Nasikitika kwamba sitakupatia hiyo pesa. Kama unataka kuondoka, basi unaweza kuondoka.
Mzee Mligo, nataka pesa.
Wewe nani?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba? Isabela, nini kinaendelea? Unafahamu hiyo?
Mzee Mligo, ulisema mimi mwisho wangu utakuwa ni mbaya, lakini usiponipatia pesa zangu mwisho wako ndio utakuwa ni mbaya zaidi.
Sasa mbona sielewi jamani? Nini kinaendelea?
Kuwa mpole. Taratibu tu utaelewa.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali, lakini kila tendo lina mwisho wake.
Hata hivyo ulikuwa unamuonea huruma. Itakiwa pale pale unamchoma choma visu vingi sana hata huko anakwenda stambuliki.
Wewe kiboko. Ila nini mpenzi wangu? Unajua umenitoa kwenye utumwa. Yule mzee alikuwa ananisumbua.
Ulikuwa umemwita mzee nani? Sema ujue baby, na wewe ni mwigizaji mzuri. Umemchukua Sharukani, umemuingiza Kingi, mwisho wa siku. Banzo. Sema. Unasema? Hii inawezekanaje? Huyo mwanasheria ametoka wapi na nani amemtuma? Unamaanisha kale katoto ka shule? Banzo, huyu mtoto atasababisha hii kazi kuwa ngumu. Sawa, nitakuona baadaye.
Langa, kuna nini?
Ni kuhusu kale katoto. Kanataka kujifanya kashujaa.
Kametafuta mwanasheria ili kumsaidia kaka yake. Lakini ameshachelewa kwa sababu Simon ameshakubali kwamba yeye ndiye aliyeua.
Na vipi kama huyo mwanasheria wako akata rufaa kwa ajili ya kuchunguza hii kesi zaidi?
Hii ndio itakuwa mbaya sana kwa upande wetu. Inabidi kumaliza hili mapema.
Kumaliza nini tena?
Inatakiwa kumkata mdomo huyo sungura mdogo.
Unataka kumuua sio?
Hiyo ndio njia pekee iliyobaki.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa
Imekuwaje? Vipi, umefanikiwa?
Kila kitu ulichoniambia ni ukweli. Nashindwa kuelewa kwa nini kafanya vile. Inawezekana pia kakako akawa anahusika.
Kwa nini unaongea hivyo? Ina maana na wewe haumwamini kakangu?
Mimi siamini mtu yoyote kwa sababu wewe sikufahamu na kakako pia simfahamu. Ndugu yako amegoma kutoa ushirikiano na tayari kasha saini kwamba yeye ndo ameua. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kumsaidia.
Hapana, haiwezekani. Kakangu hajafanya hivyo.
Najua unamtetea kwa sababu ni kakako na yeye mwenyewe ndiye aliyekubali. Unafikiri nani anaweza kukusikiliza wewe?
Nitahakikisha kila mtu anajua ukweli.
Unataka kufanya nini?
Nitajua nini nafanya.
Lulu, Lulu, Lulu! Pole sana, sina cha kukusaidia.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli. Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake.
Yuko wapi?
Nimejaribu kumzuia lakini ameondoka. Naomba ukamzuie kwa sababu anahitaji kumuua mdogo wa Simon.
Huu ni upuuzi sasa.
Kamzuie kabla tujachelewa.
Sawa, nalifanyia kazi.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake.
Umelala sana. Inatosha sasa.
Nilijua tu ni wewe. Umeona ulichomfanyia kakangu hakitoshi?
Ah? Kumbe unanifahamu?
Ndio nakufahamu. Wewe ni mpenzi wake Isabela, au nakosea?
Sikufikiria kabisa kama unanifahamu. Wewe ni mjanja zaidi ya kaka yako. Vipi? Kitu gani kingine unakijua kuhusu mimi?
Umenileta hapa kufanya nini? Au unataka nini kutoka kwangu?
Ah.
Sijakwambia kwa nini nimekuleta hapa. Nimekuleta hapa kwa sababu unaingilia mambo yasiyokuhusu.
Yule ni kakaangu. Kwa hiyo ananihusu mimi moja kwa moja, na sitokubali kukaa kimya mpaka nipate uhuru wa kakaangu.
Mtoto mzuri ni yule ambaye anajiweka mbali na mambo ya wakubwa. Lakini wewe ni mtoto mbaya kwa sababu unajiweka karibu sana na mambo ya wakubwa. Nitamani nikupe nafasi ya pili, lakini nasikitika haitowezekana.
Unataka kuniua?
Bila shaka hicho ndo kinachofuata.
Basi ni bora ufanye haraka sana, maana hicho ndio nilichokuwa nakisubiri.
Wow. Inafurahisha sana. Sikutegemea kama utasema hivyo. Mimi nilitegemea utaniomba nisikuue, lakini imekuwa tofauti.
Unasubiri nini? Hiyo ndo njia pekee ya kumwamsha aliyelala.
Unamaanisha nini?
Kama mimi nikifa leo hapa, basi ndo utakuwa mwanzo mgumu wa maisha yenu.
Unamsikia? We mtoto. Kwa hiyo unafikiria kuhusu movie ambazo ulikuwa ukiziangalia kwamba utakufa na utarudi ukiwa mzima alafu utalipa kisasi. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Usijaribu kufanya hivyo. Ukijaribu kufanya chochote napasua ubongo wako.
Afande, naomba unisaidie. Huyu ni mtu mbaya. Amenikamata na anataka kuniua.
Afande, afande tafadhali, mimi sio mtu mbaya. Usimsikilize huyu binti kama anavyosema.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine. Unapiga hatua zako bila kujali.
Ulipata matumaini mapya, ukaamini msaada umekuja kwa ajili yako. Nasikitika sana, hii itakuwa mbaya zaidi kwako.
Unataka kufanya nini?
Lengo ilikuwa ni kumtishia, lakini mpango umebadilika.
Usijaribu kufanya jambo lolote lile baya.
Kumbuka, ameona sura yako, ameona na sura yangu. Hii itakuwa mbaya kwetu sote.
Siku zote unacheka bila kuangalia, macho yako hayajaona maumivu ya wengine.
Hakuna anayekimbia kivuli chake. Kila tendo lina malipo yake. Leo imesimama mbele yangu. Ulipanda maovu, sasa vuna ukweli.